Mimi kwa majina naitwa Hasani Ramadhani Kazimoto Mvala. Nimezaliwa 1951 katika kitongoji cha Mbala. Mimi naishi Mbala, wazazi wangu wote wamezaliwa Mbala, mababu zangu wote wamezaliwa Mbala, tumewazika Mbala kwenye makaburi ambayo tumepita, lakini kitongoji kile kimekuja kupata shida baada ya 2016 wafugaji wenye kabila la Wamasai kuvamia. Walipovamia wakaanza kutupiga, na wengine wameuawa na wengine wana vilema vya maisha. Katika kupiga hapo, wengine wamekimbia kwa vipigo, lakini wengine tumebaki. Lakini pia katika kubaki kwetu, babu yetu Mzee Ulembo katoa kiwanja cha shule eka 12. Lakini pia tumejenga misikiti, tumejenga makanisa, tumejenga miji iko pale. Lakini wenzetu wafugaji katika fujo hizo wameuza mpaka kwenye makaburi. Kwenye makaburi wakauzia watu wa masheri, wakajenga sheri ndani kuna makaburi. Lakini pia wakauza maeneo mengine, watu wengine wanajenga nyumba katika makaburi yetu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, iturudishie mashamba yetu, itupe haki yetu, tuweze kulima kupata maendeleo yetu. Tunamuomba hata mama atusaidie katika hili, aingilie kati katika hili, aweze kutuokoa. Hatulimi, hatuli, hatuziki, hatutafuti kuni, hatupandi mboga zozote. Ina maana Wamasai kama vile kwao, wakati Wamasai wamevamia, sisi ndio wenye asili ya kijiji kile, ndio wenye asili ya mashamba yale, mashamba yenye mikoroshi, mashamba yenye minazi, mashamba yenye machungwa, lakini yote hatupalilii. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Maua Halili Ulanga, mzaliwa wa Mbala. Kuanzia babangu kazaliwa Mbala, kafia Mbala, babu wamefia Mbala, wamelima mashamba, mikoroshi, wameishi mpaka nikazaliwa na mimi, baba akafa, nikaendelea na kina babu na kina baba mdogo, tunaendelea kulima. Wamasai ndo wakatuingilia kwa fujo mwaka 2016. Wakatuingilia kwa fujo, mikoroshi hakuna kuokota, kulima hakuna. Kwanza wanasema wewe kama nani unataka kulima hapa? Hakuna kulima, ukae. Na kweli walinifanyia fujo kwenye shamba langu, nimechimba kisima cha kudumu, watu wote Mbala wanachota pale, wakaja kunivamia usiku na kutaka kufukia kisima na kutaka kunipiga, ila nashukuru kulikuwepo mbaba mmoja ndo akaja kunisaidia kwa usiku huo.
Sisi kuanzia mwaka 2016 ndipo hapo tulipoanza kuvamiwa na wafugaji. Kwanza wakaanza kutuvamia na kutupiga na wakavamia mpaka kwenye makaburi yetu, na kwenye makaburi yetu baadhi yani wameyafukia pale makaburi yale ya kina babu na kina baba pale wamepauza na pamelimwa. Sasa sisi tunaomba serikali itusaidie kwa sababu viongozi wetu wamejitahidi, lakini katika kujitahidi kwawe mpaka hivi sasa hatujapata majibu, hawajaturudishia majibu ambayo watusomee, kwa sababu maeneo yetu yamezuiliwa na maeneo yetu wanayauza, wanajenga viwanda, makaburi yetu wametunyang'anya, na sisi pale tuna makaburi yapo pale na ya wazazi wetu mababu na pamoja na kina baba yote yapo pale, lakini yote yazuia na haki yetu yani hatutendewi, na tunaomba serikali yani tusaidie, tunaomba rais wetu Samia atusaidie.
Mimi ni mkazi wa Mbala, ni mzaliwa wa Mbala. Mababu na mababu na mabibi wamekufia pale na nimezika pale kizazi changu chote. Lakini sasa mwaka 2016 tumevamiwa na Wamasai, wanatupiga, wanatunyanyasa, hatulimi, hatufanyi kitu chochote. Ile Mbala unavyoiona Mbala kama Mbala, hatulimi hata kidogo. Tumekaa tu, tunaambiwa ukitaka kulima hapa usogee, hapa ni biashara tu, hakuna kulima. Wafugaji wanatuambia hivyo.
Sasa mimi nalitoa hili kwa Mama Samia atusaidie mama yetu, sisi tunanyanyasika.
Mimi naitwa Rajab Shabani Kiwamba, nimezaliwa 1944. Wakati nazaliwa, hii yote kuanzia Kimbadawa kule mpaka sehemu za Mtupila hapa kwenye mnara, alikuwa ametawala babu yangu Mzee Kiwamba mwenyewe. Pia wakati huo alikuwa wakili Mrisho Kikwete. Pia walipokuja hawa wenzetu tulikuwa tunaishi nao kama binadamu na walikuwa wanaheshimu, lakini kuanzia hiyo 16 na nini hakuna heshima, kuvamia na kupigwa watu na kuuawa, na pia wanaingia hata kwenye makaburi yetu, wanavuruga, wanauza. Baada ya kuuza kwawe, wanauza pia, matajiri wanachimba pale, wanaweka mabaa, wanaweka masheri. Hivyo ndivyo ilivyo, na sisi tunaumia kwa sababu hata pia wakulima hakuna. Kulikuwa na mikosi mingi sana, lakini mikosi inakatwa, makaburi yanafukiwa. Wenzetu walivyokuwa na nguvu, na tumepigwa sana, na ndio maana mpaka sasa tuko hapa. Ilikuwa yote inaitwa Chakwale, kuanzia kule mpaka hapa ilikuwa Chakwale.